Asking His Excellency, President William Ruto, please let us look at the private hospitals that are genuine and let them be paid. Because even we as counties, we are finding it very tough. You know, our hospitals are overflowing with patients. But if the missionary hospitals are working, it removes a lot of stress from the mainstream, from the government hospital. So please, His Excellency, we are kindly requesting you, tafadhali tumalize hii maneno ya hizi private hospitali, zile ziko genuine, wapatiwe pesa yao, na especially za ministry. Ndio huku na sisi kwa county tuachwe kupatwa na pressure, kwa sababu tuko na pressure nyingi ya kubeba kila mtu, kwa sababu kila mtu sasa, kwa sababu hawa wamekataa kuchukua SHA, kila mtu sasa anakuja kwa county hospitals na inakuwa ngumu kwetu. Kwa hivyo ningekuomba tafadhali Mheshimiwa Rais uangalie hiyo, because it is our people suffering. The people you're leading as a president are the same people I'm leading here as a governor. And within the counties, I cannot work without the church. Church inatutoleaga pressure ingine, kanisa inatutolea pressure ingine. Kwa hivyo shikana na wao, wale wako na mahospitali wasaidie, zote za makanisa yote wasaidie waweze kupata pesa zao, ndio hii pressure itutoke. Kwa hivyo Father, I want to.